Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, sijambo. Shikamoo. Jambo.
Chazi.
Naam.
Hawa ni ndugu zangu. Ndio ndugu zangu upande wa mume wangu.
Ah, okay. Okay. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Auntie, uncle.
Naam.
Huyu ndio Chazi.
Oh.
Ni rafiki mkubwa sana wa Robi.
Okay.
Na ndio yule ambaye nilikuwa nawaambia muda wote.
Mwanangu, asante sana.
Naam. Haina tatizo.
Asante.
Asante sana.
Haina tatizo.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu. Nakushukuru sana kwa msaada wako. We pamoja na familia yako. Palipopungua Mwenyezi Mungu aongezee.
Dorcas, hii ina maana kubwa sana.
Abe.
Maana akufae kwa ziki ndiye rafiki wa kweli.
Usijali mjomba.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Ah, sawa.
Aya wanangu, sisi ngoja tuache.
Amina.
Mwanangu usisahau kumwambia, msisahau kuja nyumbani, mje haraka. Umesikia mwanangu?
Asante, nitamwambia.
Haya, sisi tunawaacha eh.
Haya.
Haya, ubaki salama.
Amina.
Aya, si hata wasindikizi.
Haya. Haya.
Karibu msanii.
Makejachu.
Tuingie ndani.
Ah, hapana. Natosha tu hapa hapa. Yeah. Hapa kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Ni kuhusu Robi.
Robi kafanyaje tena?
Amenifuata nyumbani. Inaonyesha hapendezwi na ukaribu wangu kwako, kiasi cha kunikataza kuja hapa.
Lo, mimi mume sina jamani. Yesu ndo alikuomba wewe kuja kunisaidia mimi hapa. Yeye huyu huyu leo tena hataki. Sasa kama hataki siatimize majukumu yake.
Usijione mabadiliko ukajisikia vibaya. Iko hivyo. Nilikuwa nikupe taarifa, ila usijali, utakuwa sawa.
Najua atasema anaweza kufanya haya yote. Lakini mimi namjua vizuri Robi, hawezi. Hawezi Chazi, ni wivu tu.
Sawa, ila yeye ni mume, anabaki kuwa mume na hapingwi. Ila
Ila nini Chazi?
asipowanika atautwanga mbichi.
Mtazamo, mtazamo, mtazamo.
Leo siko sawa. Sitaki makelele wala usumbufu wa aina yoyote. Tafadhali naomba niache.
Wewe naye usinipigie kelele. Yaani wewe kama uko sawa, mimi ndo nimevurugwa kabisa. Hata hapo unapoongea naona nipigia kelele tu. Kwa sitaki usumbufu.
Chazi, hivi unaitaka nini ndoa yangu wewe? Mbona upendi kuniona mimi na mke wangu tumekaa kwa amani? Yaani maneno ambayo tunazungumza kiume mimi na wewe, wewe unatoka hapo unaenda kumwambia. Sasa kama unamtaka si uniambie ili nikuachie wewe muendelee kula haya mamuvi yenu na mablishi hayo.
Mbona sielewi?
Mwambie bwanako akae mbali na mke wangu.
Pole baba. Kumbe yako anakushinda, uko busy na haki za watu.
Sihitaji ugomvi na wewe.
Yaani mimi nitakunyosha nakwambia. Yaani unajifanya mstaarabu, kumbe ni mshenzi wa kutupwa. Hivi huoni aibu? Unamtaka hadi mke wa rafiki yako?
Lakini
Hakuna lakini Chazi. Hiyo imeisha. Kwanza naondoka.
Kwa ina maana anaongea yote hayo ni ujinga na upuuzi, si ndio? Maana haiwezekani kila muda mimi naongea mwenyewe tu kama mwenda wazimu.
Kama usingekuwa mwenda wazimu, basi ungemwacha mtu anayejua umuhimu wa mimi kumeza dawa na mahali sahihi zinapotakiwa kutunzwa, na sio kuwaza tu mambo yako ya kijinga.
Mimi ni mume wako. Siwezi kuendelea kufumbia macho ujinga na upuuzi ambao nyewe mnaufanya.
Ujinga? Unazungumzia ujinga, sio? Hivi kati ya mwanaume anayekimbia majukumu yake na mwanaume anayetekeleza majukumu ambayo sio yake, nani mjinga?
Nataka unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa mimi niko hapa. Kuanzia hizo dawa, sijui chakula, chochote ambacho unakihitaji niambie mimi na sio Chazi.
nadhani kosa langu mimi nikubali kumsaidia. Ila yeye ndio alikuwa ameniomba mimi. Na nilikubali kwa sababu yeye ni rafiki yangu. Pili, yule ni mheshimu kama shemeji yangu.
Tatizo sio kukubalia kumsaidia.
Kumbe nini?
Kinachomuumiza Robi, umeanzisha mahusiano ya kimapenzi na mkewe, kitu ambacho kimefanya ndoa yake iwe chungu mno, kila siku mizozo. Chanzo kikubwa ni wewe. Hiyo sio freshi,
Lasi. Naanzaje kuanzisha mahusiano na mke wa rafiki yangu? Angalia najua ni mjamzito.
na hilo ndo tatizo. Na isitoshe hana uhakika juu ya ile mimba kuwa ni yake.
Ndo kafika mbali kote huko.
Sasa sikia, mimi naombi moja, kama utakubali sawa, na ukipuuza sawa pia.
Ombi gani?
We fanya kama jamaa anavyotaka ufanye. Kwani usipenda kwake kuna tatizo lolote?
Sikia Lasi. Mimi kwake nitaenda kwa sababu namsaidia kama dadangu. Na sio dadangu tu. Siko tayari kumpoteza.
Unamaanisha nini?
Huwezi kunielewa Lasi.
Chaz, haina haja ya kuwa na mawazo. Kama kuna jambo linakutatiza, bora uniambie. Unajua fika wewe ndio mtu pekee uliyebaki upande wangu. Nikikupoteza na wewe unadhani itakuwaje?
Nadhani unakumbuka kuna siku nishawahi kuambia nilimpoteza dadangu kwa tatizo kama la kwako. Na nilipitia changamoto kama za kwako. Hivyo hivyo sihitaji kumpoteza mtu mwingine muhimu tena kama wewe. Na ndio maana nafanya kila kitu kwa kujitoa kila hali.
Nakumbuka, lakini najua haiwezi kutokea kwa sababu niko na Chaz, mwanaume aliyenionyesha upendo ambao sijawahi kuupata na furaha ambayo siwezi kuielezea kabisa.
Sifanyi hivi kwa sababu ya urafiki ambao sasa unageuka kuwa uadui. Nafanya hivi kwa sababu sihitaji Robi ajenge ukuta kwa sababu ya kushindwa kuziba ufa. Na japo hajui nini nafanya.
Ni sawa, ila tatizo kubwa ni wivu tu, hakuna chochote. Lakini
Lakini nini?
Mapenzi yana wivu ndio, sio kwa mtindo huo, kinachokumiza wewe. Mtazamo, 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 mtazamo. Hivyo hivyo hata mimi mwenzenu najiuliza, ai, kuna wengine wanapendana sana mpaka naona ni miujiza.
Unajua ni ngumu sana kupata jino zima kwenye kinywa kilichooza.
unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba ni ngumu sana mtu kujua uzuri wako kwa sababu sura yako imetawaliwa na huzuni na majonzi muda wote.
Chaz,
Muonekano wako hausanifu kabisa yaliyomo. Najua nyakati za furaha kwako ni chache kuliko nyakati za huzuni. Unajua ni kwa nini?
kwa nini?
Kwa sababu anayestahili kufuta machozi ndiye anayekufanya ulie.
Kumbe una kiburi. Muda wote unaokuita na maana unisikii. Na ndio maana wamekuibia mke wako. Au basi. Vipi, unanikumbuka?
Who are you?
Neri, mpenzi wake Charles. Mbona sielewi?
Mwambie bwanako akae mbali na mke wangu. Neli.
Yeah. Unaonekana uko sawa. Vipi, kuna tatizo?
Ya, ni kweli siko sawa kabisa. Yaani kichwa changu kina mambo mengi mno. Na huyo Chazi ndo tatizo.
Hivi ni kweli anatoka na mkeo?
Yaani hata sielewi, lakini naona kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Na kama sio kwa huyo Chazi, basi ni kwa mke wangu.
Hata mimi nahofia kumpoteza Charles, kwani siku hizi amebadilika sana, hana muda na mimi hata kidogo.
Yaani saizi Chazi kila kitu anachokifanya ni kwa ajili ya mke wangu.
Lakini naweza nikakusaidia kufahamu ukweli.
Siku zote ndovu hajaelemewa na mkonga wake.
Hakika mzaa mzaa utumba usaa.
Unamaanisha nini?
Tulichagua kupuliza, ila tukasahau kuna kupuliza ili ipoe na kupuliza ili iwake.
Sipo tayari kabisa kusikia hicho unachotaka kusema.
Hata mimi pia siko tayari, ila itabidi iwe.
Chaz, nipo tayari kupoteza kila kitu kwa sasa, lakini sio kukupoteza wewe, kwa sababu umebadili mtazamo wa mahusiano yangu na kunikaribisha kwenye ulimwengu mpya wa furaha.
Hakika nakiri wazi kuwa
Kuwa nini Chaz?
nakupenda,
Nakupenda pia
ila siwezi kuwa na wewe.
Chaz,
Dorcas, wakati fulani kosa linaweza likagharimu uhusiano kati ya mtu na mtu, au kumfanya mwingine kufanya maamuzi makubwa sana ili alizishe nafsi yake. Hatuwezi kurekebisha kila kitu ambacho kimeharibika. Hali hiyo tunaweza tukaitumia kama funzo ya kutokurudia kosa. I'm sorry.
lakini
Upendo haufi kifo cha kawaida, ila hufa kwa sababu ya upofu wa kutokuona makosa madogo madogo kama vile usaliti, kutokujali na kiburi, pia na kutokuwa na hofu ya Mungu. Pia upendo ni nguvu isiyodhibitiwa. Tunapojaribu kuidhibiti huwa inatuangamiza, na tunapojaribu kuifunga inatufanya kuwa watumwa. Tunapojaribu kuielewa hutuacha tukipotea na kuchanganyikiwa kabisa. Chaz, upendo ni nini?
Upendo ni
sio rahisi kuuelezea upendo kwa sentesi moja, kwa kuwa ni hisia zinazozidi tamaa, ni Ni hali ambayo ina urefu kama mbingu na kina kirefu kama cha bahari, tena bahari isiyokuwa na mwisho. Nadhani tafsiri sahihi ya upendo ubaki kuwa upendo wenyewe.
Moyo wa mtu ukivunjika, anaweza kaona dunia nzima inasonga pasipo yeye. Japo anayeomba msamaha na anayesamehe wote wanaishi kwenye kivuli cha upendo.
Nimejaribu kuangusha mara kadhaa, lakini najuta sana. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndo mwanamke muhimu sana katika maisha yangu. Kwani haustahili chochote isipokuwa upendo pamoja na heshima. Na kuahidi kubadilika. Na kuahidi nitakuwa mume bora kwako.
Chaz, natambua nimekukosea sana. Kwa dhati ya moyo wangu nakuomba radhi, tafadhali. Naomba unisamehe na kunipa nafasi nyingine ili nikuoneshe ni kwa kiasi gani na kuthamini na kukupenda. Naomba unisamehe.
Msomi, sikufanya kwa sababu yako, ila wewe ndo sababishi. Miaka kadhaa iliyopita nimpoteza dada yangu tatizo kama hili. Hivyo basi nisingeweza kukubali kumpoteza mtu mwingine tena ikiwa nina uwezo wa kumsaidia.
Msanii, ukweli ni kwamba umenipa elimu kubwa sana katika maisha yangu. Hakika wewe ni rafiki bora sana kwangu. Nadhani nishaikuambiaga juu ya Sky Films. Basi mhusika mwenyewe ni huyo hapo.
Okay. Sawa.
Najua ni muda mrefu sana tangu nimekwambia kitu kama hichi. Lakini ukweli ni kwamba nilishamuonyesha kazi zako na akazipenda sana. Na hapo unapomuona ana kiu sana kufanya kazi na wewe. Kwa sababu ni mshikaji ambaye anafanya kazi nzuri sana. Na niwe tu mkweli kwamba yeye ndo sababu kubwa sana mimi kupenda Bongo Movie. Msanii wetu huyo hapa.
Nashukuru. Kwanza kiukweli nilikuwa natafuta sana mtu kama wewe. Kwanza nikusifu na unaweza. Zeni, unajua baada ya kuongea na Mr. Robi kumwambia kwamba natafuta mtu, akaniambia bwana kuna kijana huko anaweza. Nikasema basi haina shida, hebu nitumie kwanza klipu zake. Akawa amenitumia baadhi ya klipu zako, nimeziona. Na nisio na mambo mengi Robi.
Kweli.
Mimi nafikiri kama itawezekana nikupe mkataba ujaze, nzeni kazi zianze. Sio unasemaje kwa hiyo?
Okay. Kwanza nashukuru kwa kuthamini kipaji changu. Ukaamua kunifuata mpaka hapa. Licha ya kwamba mjini kuna wasanii wengi sana. Pia nashukuru sana Mr. Robi kwa upendo wako.
Familia.
Mimi nafikiri hapo atakuwa hakuna cha ziada. Kama una management tuite management yake atusaidie.
Mimi nadhani hilo limeisha.
Sawa, au unasemaje?
Hilo limeisha. Kwa sababu mimi watu wenyewe wawili nawajua vizuri, Mr.
Haina shida.
nakufahamu vizuri, lakini pia na Chazi nawajua uwezo wake. Najua kabisa mkiungana lazima mtoe kitu hapo. Tanzania nzima ishangae.
Nilitamani fumba macho sione, ila kesho ndivyo sivyo. Kutazama ndiyo mtazamo sio, na hofu mwisho itakuwaje? Kumbe tisa yangu kwake sita, hata ukigeuza tazamo wake umeleta vita vita, mimi naye hatuelewani. Kumbuka ninyi ni familia, ningewezaje kukusaliti mimi na nduguyo kipenzi? Na pia kuna kuumbuka ukija kujua sio mapenzi yana wivu, ndio sio kwa mtindo huo kinachokumiza wewe. Mtazamo, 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 mtazamo. Hivyo hivyo hata mimi mwenzenu najiuliza, ai, kuna wengine wanapendana sana mpaka naona ni miujiza, kumbe sivyo. Hata mimi mwenzenu alinikuta mpaka sasa najiuliza kwa nini aya mwenzenu ananiliza. Napojaribu kusahau wenda nitapona angalau maumivu moyoni, wenda nitasahau maumivu moyoni, wenda nitasahau. Kama hili lina mwanzo litaisha, litapita tena bila makasiriko, litaisha, litapita.